Habari na mahusiano wa kikosi hicho, huyu ni Ali Shabani Kamwe, yameweka wazi kwamba mchakato wa kocha umeshakamilika tangu muda mrefu sana. Kinachoendelea kwa sasa ni kupitia ripoti ya kocha ama benchi la ufundi lililopita, na kocha msaidizi pia ameshapatikana. Lakini kuhusu usajili, asilimia karibu 85 wameshakamilisha, na hata wale ambao mikataba yao imeshatamatika, of course wapo katika hatua ya kuweza kurenew mikataba hiyo. Lakini akagusia kuna nyota mwingine jana wamekamilisha dili lake, na nyota huyo atawauma sana sana sana.
Sasa hivi ndugu zanguni, tulikuwa na hatua namba 1 ya kutafuta benchi letu la ufundi. Hii hatua kwa 100% imeshakamilika. Yanga tayari imeshapata head coach wake, hiyo ishaisha. Tushapata head coach, tumeshapata assistant coach na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha. Ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yani kifupi ni kocha wa kisasa. Ni modern coach ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa, akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football. New idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa CAF mwaka sio 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishawahi kuchukua sio medali sio kucheza nusu finali mwaka 99. Hapana, CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current team inahitaji nini, tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninavyozungumza na nyie, 85% Young Africans imeshakamilisha usajili wake. 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, si tumepita nao hao watu. Ili nisifiche. Wako watu kweli tuliwakuta wana mikataba. Yuko mtu, nisema yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia. Watu wakaangalia, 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 huyu anatufaa huyu. Tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku. Tumeamsha naye. Bado 15% tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 7 timu itatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo, early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Lakini kama kagusia issue nzima ya Stephane Aziz Ki kwa kuweka wazi kabisa, je, tusubiri mpaka tarehe 10 na Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga ama wa Wydad? Majibu haya hapa.
Sisi tumetoa taarifa tukawaambia Aziz tumemuuza Wydad Athletic. Tuko very clear. Lakini tukawaambia kwenye mauzo yake ziko terms za aina mbili. Kuna short term na long term. Na hii short term ilikuwa inatrigger kwenda kwenye transfer ya muda mrefu. Kwamba walikuwa wanataka muda mfupi, baadaye twende tutrigger kwenye muda mrefu. Na yote hiyo ndugu zanguni, palikuwa pamewekwa issue za fedha. Sitaki kuchimba sana mazungumzo ya timu B ilivyokuwa, lakini trigger zote mbili zilikuwa zinahusisha hela, kwamba within time utalipa kiasi hiki, na baada ya hapa ukishindwa kulipa kana muda huu, maana yake automatic mchezaji huyu anarudi wapi? Kwa sababu bado tunamuuza akiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukitrigger muda huu tukaweka pale ni Julai 10, hela yetu ikiwa haijaingia hapa, kwa maana ya kutrigger sasa ile transfer yote kukamilika, ili jambo litakuwa limeshindikana, huyu bwana amerudi. Kwa cha kwanza tulitrigger hela ya kwanza ambayo tulishapata, tukaweka deadline ikifika Julai 5 mwe mmeshatuandikia kutujibu kwamba ikifika tarehe 10 hii deadline ya hela ishaingia. Kwa hiyo tarehe 5 ilipofika umetuma barua. Kwa kifupi, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga aliyeuzwa Wydad Athletic. Habari yake tumeshaimaliza. Yaani Aziz Ki aliuzwa Wydad Athletic. Katikati palikuwa pana issue za terms tu hapo kwamba ikifika hapa tuna trigger vipi. Wao wangeshindwa pale kutrigger, maana yake angekuwa amerudi kwenye klabu yetu. Kwa kuwa wameshafanya vitu vingine, Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad Athletic.
Mchezaji wa Wydad Athletic Club, shughuli ishaishia hapo, mna mjadala mwingine.
Wale ambao mlikuwa mnaombea arudi Tanzania, basi dua la kuku.
Tushangilie tena leo.
Kaka, ulikuwa una haki ya kupiga makofi jana. Bwana, turudi awali kabisa. Engineer hapa amesikika, rais wa Young Africans. Maana huyu ndo mbeba maono ya timu. Yanga anaweza kaondoka yoyote, lakini hiki kichwa wanasema bwana acha kibaki. Ramani yote of course yupo nayo yeye. Tumejaribu kukaa na kutathmini kauli tu ya kwanza kwamba bwana msimu jana tumefeli. Lakini kufeli kwao ilikuwa ni group stage. Msimu huu unaoanza mashindano 25 26, target yao ni group stage tena pale pale walipofeli.
Okay.
Ila wata restore mawazo yao watakapoingia group stage.
Wakifika hapo.
Wakifika hapo. Sasa ukijaribu kuangalia Wakanda, nianze na wewe.
Wabadilie ngazi.
Kwa nini timu zetu mara nyingi zinawaza kwenye hizi hatua za awali? Ndio uwezo wetu ulipoishia kwamba tunaweza tukapambana tukaingia group stage, na hatua nyingine zinazofuata tunabahatisha tu? Ama kuna stage ambayo tukiangalia ubora level ya timu zetu tunapaswa kujiwekea malengo makubwa zaidi?
Kuna muda uhalisia unakuweka huru. Yani the moment unakubali reality kwamba huu ndio uhalisia wangu, unakusaidia wewe kukua. Wanachokifanya Young Africans, wana retain uhalisia wao. Waga mara zote nawaambia hapa, kiongozi atakaye kuja kukwambia kwamba wao wana uwezo wa kuleta ubingwa Afrika, muangalie mara mbili alafu muulize kama anakutakia mema, kwa sababu anakudanganya. Simba na Yanga ziko tayari kuleta ubingwa Afrika. Hatua ambayo wameiweza ama hatua ambayo wameimaster kwenye siku za hivi karibuni ni hatua ya makundi. Hii ni hatua ambayo kwetu sasa hivi tena sio story kwamba ukiona Simba yuko makundi, ukiona tena Young Africans yuko makundi, sio story. Sasa kinacholeta labda utofauti kwenye hii kauli ya Engineer Hersi, kwanza wanataka kurudi kwenye ule ukawaida wao, ambapo nimekwambia ukawaida sasa hivi sio story mtu kufika makundi. The moment umefika makundi, tunakuja sasa kuangalia katika kundi ulilopo upo na nani. Hiyo ni swali lingine ambalo tunatakiwa kuziuliza timu zetu kwamba yes, umefika makundi, sehemu ambayo ni kawaida kufika hii hatua, lakini katika kundi lako upo na wapinzani gani na gani? Kwa sababu tukitaja timu bora ama timu zenye vikosi vizuri ama timu shindani barani Afrika, tukitumia rank za CAF hatutapata uhalisia kwa sababu mara zote ni competition ya muda mfupi. Lakini tukija kuangalia kikosi ambacho unaweza kuta kimeassemble wachezaji wazuri, labda timu zetu zinaweza zikawa zinadondoka katika timu 10 ama timu 15 ambazo zina vikosi vizuri barani Afrika. So ukitaja zile timu zenye vikosi shindani, basi timu zetu zinaweza zikawa katika hiyo 15 bora.
Ndio.
Sasa unakuja kuambia kama uko katika hii 15 bora ama tufanye upo katika 10 bora, hata tufanye ukiwa kwenye hiyo 5 bora, it means kuna watu zaidi ya wanne ama sometimes kama kwenye 10 bora una watu zaidi ya 9 ambao ni bora kukuzidi. Katika hao 9 kwenye makundi ya CAF Champions League kuna watu 16. Katika hao 16 wanaoingia, it means watu 9 wanaweza wakawa wamekuzidi wewe ubora. Sometimes ni 9, 8, wa 6, wa 5, wawili, watatu, whatever number ambao watakuwa wamekuzidi ubora. Kwenye kundi unaloenda, unaenda kukutana na timu ngapi zilizokuzidi ubora? Na katika hizo timu zilizokuzidi ubora zimekuzidi kwa margin ipi, ama wewe unaweza ukafurukuta vipi mbele yao? Sometimes unaweza ukaenda kwenye kundi ukakutana na kundi rafiki kwa upande wako. Yanga anaenda CAF Confederations Cup at the time, kwenye kundi ana TP, ana Monastir US, ana Bamako pamoja na yeye. Yanga ameenda amepata ueni kwa TP Mazembe ambaye alianza decline, ameenda amepata ueni kukutana na Monastir ambaye hakuwa kwenye ule ubora wake, which decline ya Monastir ilianza muda kidogo. Yanga ameenda pale akasimama kama shujaa wa kundi, akaonekana yes, huyu mtu ameassemble timu nzuri kuliko wengine. Lakini the moment Young Africans anarudi kwenye hatua ya makundi ya Champions League, anakutana kuna kundi lina TP, kuna kundi lina Al Hilal, kuna kundi lina MC Alger pamoja na yeye, akajikuta kwamba anaenda akiwa na kikosi ambacho kina mfanano ama kina baadhi ya wachezaji ambao wamewazidi kutoka kwenye hizi timu nyingine mbili, akashindwa kufurukuta kwenye hilo kundi, akaishia kwenye ile hatua ya group stage. Kwa hiyo unaona kuna watu walimzidi ubora, waliomtoa kwenye tournament ni watu ambao walikuwa wamemzidi ubora. Al Hilal alimzidi ubora Young Africans, MC Alger alikuwa amemzidi ubora Young Africans. Kwa hiyo hawa wanasema yes, Yanga alienda kwenye kundi ambalo alikutana na watu waliomzidi ubora. Lakini sasa next season wanarudi tena, ama this season wanarudi tena kwenye Champions League. Kwenye kundi analoenda kudondoka, let's say kundi A, Al Ahly yupo pale kwenye kundi A, labda Mungu si Athmani, Young Africans kadondoka pia na Masandawana kwenye kundi A, kwa sababu hii ni draw inapangwa, mtu anaokota. Kwa nakuta labda kundi A, labda Young Africans, labda Masandawana, Ahly, labda tukitumia zile vigezo vya kuweka pots, labda wanaweza wasi align kwa namna hii, wasi align kwa namna hii, labda labda kampata mmoja, okay, wamedondoka pale, labda anakuja kudondoka labda kwa Pyramids ambaye yuko kwenye ile nafasi ya 4.
Wasio na majanti wengi,
Kwa nakuja kujikuta kwamba ana challenge nyingine ya watu wawili ambao anaweza kukutana nao ambao ni bora kumzidi. Ama hata kama akiwa mmoja, huyu mwingine ambaye atadondoka naye kwenye kundi wamelingana kiwango kwa kiasi gani? Kwa sababu leo Yanga ni moja kati ya timu ambayo ina kikosi kizuri kama baadhi ya timu nyingine barani Afrika. Leo unaweza kumweka daraja moja labda na Petro Atletico Luanda, leo unaweza kumweka labda Young Africans daraja moja, at least kuna elevation ya daraja kidogo kwa Berkane. Young Africans anaweza kana dondoka hapo second kwa Berkane, lakini unaona ni kundi fulani ambalo ukienda kucheza dhidi yao wana uwezo wakakushine wakakufunga, licha kwamba mmelingana daraja ama hajakutamja tofautiana sana.
Okay.
Kwa hiyo ni malengo ambayo yanaweka tahadhari kwamba tunaenda tu ya makundi, sehemu ambayo ni kawaida yetu, lakini huku kwenye makundi, yes, huku kwenye makundi tutakutana na watu wa aina gani?
Ndio uhalisia wenyewe.
Sasa ukimsikiliza mwishoni amesema wakifika makundi wanaweza kubadilisha target, kwamba baada ya kuobtain primary objective ya team mnakuja sasa kuangalia, yes, mnakuja sasa kuangalia sasa, je, tuna uwezo kiasi gani wa kutoka hapa kwenda hatua inayofuata.
Tumefanikiwa kutoka group stage kwenda kwenye knockout.
Hapo ndipo unapima sasa wapinzani nilionao kwenye kundi ni wapinzani ambao nawamudu. Kama umedondokewa kundi una sijui Medeama ya Ghana, kama umedondoka kundi lina Berkane sijui I mean lina Rayon Sports sijui ya Rwanda, ama sijui kina APR kwenye kundi, sijui kina Baida Kenema sijui za Ethiopia, unasema hapa mimi nataka niende hatua ya robo finali. Lakini ukidondoka kwenye kundi la Giants unaweka tena ile sasa tunarudi kwenye ile bima ama tahadhari uliyoweka mwanzoni kwamba hawa shall attain primary objective. Kuvuka kutoka hapa kwenda huku, wameona kuna vizingiti vikubwa viwili ambavyo viko mbele yao.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni tahadhari, lakini at the same time ni namna tu ya kuweka uhalisia ambao mwisho wa siku hata pale ambapo unashindwa kuexcel unarudi kwenye target zako, unasema mimi target zangu nimemaliza. It means unakuwa unaondoa ile unnecessary pressure.
Ilikuwa ni group stage. Okay. Lakini ukijaribu kuangalia Young Africans, yeye anaanzia hatua gani?
Yanga obviously ataanzia tu za awali.
Hatua za awali.
Yeah.
Kama kawaida. Kwa hiyo atakuwa na game mbili before kuingia group stage.
Group stage, yeah.
Jumla hizo game ngapi?
4.
Home and away, home and away.
Jumla ni mechi 4.
Mechi 4. Okay. Kuna athari yoyote kujiwekea malengo ya chini zaidi? Ama ni faida kama ambavyo Wakanda wanazungumzia kwamba hawataki kujifunga, lakini ndio uhalisia wa maisha kutokana na level ya standard ambayo sisi tumeiseti?
Kwanza mimi siungani na neno kwamba ni uhalisia Yanga kuishia makundi. Sio uhalisia.
Sio uhalisia. Kwa nini?
Ashavuka hiyo level makundi Yanga.
Kwa akidondokea makundi amefeli.
Amefeli. Akiishia makundi amefeli.
Ila akivuka group stage amefanikiwa.
Hapo sawa.
Kwa hiyo athari yake ni nini sasa?
Na ndio maana hata wao wenyewe walikiri, President mwenyewe alikiri kwenye ile parade kwamba msimu uliopita walifeli kwa sababu waliishia wapi makundi, manake sio level yake pale. Sasa hizi Yanga mimi nampicture kwenye robo finali na kuendelea.
Kwa sababu zipo ambazo unazingatia.
No, ashatengeneza daraja. Kama amecheza hatua makundi mara mbili mfululizo na huko nyuma alikuwa na finali ya kombe la shirikisho. Maana huyu mtu sio wa kawaida tena. Leo hii Azam afikirie kufika makundi. Singida afikirie kufika makundi. Na Yanga naye afikirie kufika makundi. Tofauti uko wapi?
Na Simba hivyo hivyo.
Tofauti uko wapi? Kwa hiyo Yanga hataki kufikiria hapo. Lazima afikirie kwenda mbele zaidi, kwa sababu ukiangalia timu yake, ukiacha tu hiyo daraja kulitengeneza ambayo unatumia muda mrefu, ukifocus na timu ambayo alikuwa nayo msimu huu ambayo iliishia makundi mpaka na feli pale, kulikuwa na sababu nyingi za kimpira ambazo
Ambazo hizo zilifanya watu wengine waamini kwamba wangekuwa katika level fulani wasingeishia pale.
wasingeishia pale. Kuna muda hapa kuja kujipata hadi watu wakawa wanatamani kiwango chao cha mwisho ni hichi ndio kuanza kipindi kile ambao tunaamini goli moja dhidi ya Mselaji wangelipata na wangevuka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo za kimpira zilifanya wao waishie pale.
Lakini kama unapingana na hoja ya engineer kwamba issue sio group stage, japokuwa hajajifunga moja kwa moja.
Engineer sipingana kwa sababu ukiangalia status yake hajafunga. Ameacha, lakini napingana na mtu ambaye anasema kwamba Yanga level yake ni makundi, hiyo naikataa. Yanga level yake sio makundi, akifika makundi amefeli.
Unaitarget eneo gani zaidi Yanga?
Yanga ni kuanzia robo finali na kuendelea akiwa ligi, akiwa Champions League.
Na kuendelea, sio group stage.
Ingekuwa shirikisho ingekuwa nafikiria finali.
Kuna athari yoyote ndio maana nikakuuliza?
Sasa hapa kwenye Arsenal kuna vitu viwili. Kwa kauli yake hakuna hasa kwa sababu ameiacha wazi. Inawezekana ndani wakawa wao wana mipango mingi zaidi ambayo tunaiona huku nje. Ingetokea nasema malengo yetu sisi ni kufika hatua makundi, basi tumefanikiwa.
Huko kwingine ni story hapo sawa, lakini amesema tukifika makundi tutaangalia kama wanaweza kupanga malengo mengine. Maana yake huyu mtu ni kama anapima upepo. Inawezekana kafika makundi wakana hali kama ambao walikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo kuepusha pressure nje ya uwanja ambayo inaweza kupelekea ukafeli kwenye mashindano mengine, ndio maana akaamua afanye hivyo. Lakini naamini ndani wao wana focus zaidi kwenda mbele zaidi. Kwa sababu kama unahitaji kufika tu makundi, hakuna sababu si kuchukua kina Dube, si una Pacome, si kina Max na bado unaongeza wengine. Kama unataka utishie makundi tu. Hapana, kwa kuna eneo kubwa ambalo unalifocus, lakini ili kupunguza pressure hata ikitokea mambo hayajaenda vizuri, ndio maana una target eneo hilo. Mimi naamini wakifika makundi, kundi wakishaliona na timu yao wakishaiona, tutasikia pia malengo mengine.
Okay, tumefikia level ya kupambana na majiant wa Afrika ama tunahitaji muda zaidi? Kama unaamini tukiingia group stage, tukivuka kwa timu za Tanzania zikaenda kwenye knockout stage, maanake huko unaingia kwenye level ya watu wengine ambao wamekuwa wakifika finali.
Sasa ukishazungumzia kupambana na majiant, maana yake unazungumzia nusu finali na kuendelea. Kwa sababu majiant ambao tunaweza tukawasema hapa ambao wame maintain game kwa muda mrefu mfululizo ni watatu tu. Ahly, Esperance, Mamelodi ni ingia toka. Kuna muda robo finali mfululizo, naye pia anaingia kwenye hilo kundi. Wydad alikuwa lakini ameshuka. Kwa hiyo ni hao watatu ambao wame maintain kwa muda mrefu. Ahly, Esperance pamoja na Mamelodi. Na mabingwa pia wametoka katika hao katika miaka kadhaa iliyopita. Sasa ukifika robo finali upo kwenye watu 8. Yaani wale kule bado hujaweza kuwafikiria. Hao ni watu 8. Ikifika wakati ambao nitaamini tunaweza kushindana au kuchukua kombe, maana yake tunajirudia kwenye nusu finali. Lakini si timu zetu zimetuonyesha kwamba wao wana uwezo kufika tu makundi na kuvuka. Kwa wapo kwenye level ya kushindana.
Kwa hiyo
Hawaendi kushiriki, wanashindana.
tumtemi Yanga pamoja na Simba, wao sio makundi tena.
Aso makundi.
Hawa inabidi wavuke pale, ila hawa wengine walikuwa wanataja kina Azam, Singida ndio hao wanawaza pale sasa hivi.
Yaani Azam akifika makundi sherehe inatosha hapo, paredi iliwekwe.
Okay. Watu wazungumzie issue nzima ya uwajibikaji, mambo ya uwazi kwa viongozi.
Yeah.
Msimu uliotamatika 24-25, mwanzoni kabisa Simba ikawa inaonekana wao wanadai malengo yao ilikuwa ni kujenga timu tu kwa wakati ule.
Wajenga timu. Of course.
Lakini msimu ulivyofika ukomo na kutoka patupu, kutoka kapa, kuna comment mbili, moja kwenye management, moja ya uwanjani ambaye ni mchezaji. Zote zilifanana.
Ndio.
Bwana, toka mwanzo wa msimu tulijiandaa kushinda kila kitu na tumekosa kila kitu.
Tujipanga kushinda. Kila kitu.
Ahmed Ally naye akasema tulijiandaa kushinda kila kitu na tumepoteza vyote. Ukiangalia na ni kweli katika uhalisia, timu the way ilikuwa inapambana, unaona hawa wanataka kitu. Japokuwa sasa mitizamo ya nje kama kina Nsajigwa na wengineo, mnaamini hawa walikuwa kwenye hizi, yes, kwenye ujenzi.
Ujenzi.
Leo engineer akija anajitokeza kama hivi anazungumzia kwamba target ya kwanza ni group stage, mengine maybe atafuata mbele ya safari.
Yeah.
Hauoni kama ni kitu ambacho kimeleta faida pia na si wenyewe kujua?
Upande wa Yanga. Of course hiyo sijaipinga.
Hajaipinga, si ndio?
Hiyo sijaipinga. Ndio maana nasema kauli yake haijajifunga.
Hajajifunga.
Ameiacha wazi. Yaani mimi ambacho nilikuwa nakikataa kuniambia Yanga level yake ni makundi. Hiyo miaka buku Yanga akifika makundi amefeli.
Imani, limetajwa swala la usajili hapa. Engineer anakuambia kabisa hiyo target ya makundi na baada ya kufika group stage kwenda kwenye knockout, watahitaji kuwa na wachezaji wa kazi, wachezaji wa shughuli ya ligi ya mabingwa. Tutarajie vyuma vizito vikitua Young Africans.
Yes, na uhakika kwa sababu ukihitaji ubingwa lazima una wachezaji bora. Hata benchi la ufundi lazima liwe bora. So nafikiri ameshachora mazingira ya namna mpira wa Afrika unavyoenda. Kwa sababu ukitizama vilabu ambavyo vimetuzidi kwa asilimia kubwa, ukiachana na uchumi, kwenye pitch wanakuwa na wachezaji ambao sio kiushindani tu, wachezaji ambao wana maamuzi, wanaweza kupa ubingwa. Unajua kuna time unaweza kuwa na timu unaona inafanya vizuri, kiushindani sawa, lakini kupa ubingwa imekuwa ngumu. Tumeona mfano kwa Arsenal, si ndio? Ni timu ambayo namna kukupa ubingwa imekuwa ni ngumu sana kwa Arteta. So kwa vilabu vyetu tunachokiona ni kwamba same time tunarudi nyuma kwa sababu tunashindwa au hatuna wachezaji wala kukupa ubingwa. Si unanielewa? So anachokiwaza engineer pamoja na uongozi wa Young Africans ni sahihi. Kuna maeneo lazima uboreshe kutaji ubingwa. Kuna wachezaji ukiwa nao ni rahisi kupata ubingwa. Pia kuanzia kwa head coach mwenyewe pia lazima mazingira ya mpira wa Afrika ujue, wachezaji lazima ujue. Kwa hatua ambao wamefika kwa misimu yote ambao wameshiriki shirikisho mpaka klabu bingwa, nafikiri wameshajua. Kuna time inakubidi una mchezaji ambaye anaweza kufa vitu vingi sana. Kuna muda plani za mwalimu zimefeli, mchezaji anakusaidia nini? So to mimi ni kwamba ni sahihi kabisa kuongeza baadhi ya wachezaji ambao unaamini nikimchukua Brain au Wakanda nikienda naye kwenye pitch, huyu ni nation achomoke au anaweza kanisaidia.
Kwenye asilimia bwana 85 Wakanda alikuwa anataja baadhi Ya wachezaji kwamba wamerenew mikataba. Na orodha pale imetajwa haraka haraka. Ally Kamwe alikuwa anaorodhesha, Khalid Aucho mkataba umeisha, Dickson Job mkataba umeisha, Mudathir Yahya mkataba umeisha, na wengineo kadhaa ambao of course sijawataja hapa. Lakini akadai kwenye asilimia 85 jiongeze. Hakuna mchezaji wa kumtoa. Hakuna timu ya kumtoa mchezaji yoyote Young Africans kati ya wale waliomaliza mikataba ambao wao wana nia ya kuendelea nao. Na kati ya hao ambao mimi nimekutajia. Ni kweli Yanga wanahitaji kuwa renew mikataba hao kwa kiwango ambacho wamekionyesha. Aucho, Mudathir, Dickson Job ambao namzungumzia na wengineo.
Dirisha la usajili lina ama notion ya usajili huwa ina maana kubwa tatu. Maana ya kwanza ni kumaintain ubora. Ama maana ya kwanza ni kurejesha ubora.
Kurejesha ubora.
Yaani unavyoenda kwenye dirisha la usajili, notions zinakuwa tatu. Ya kwanza ni kurejesha ubora. Notion ya pili ni kumaintain ubora. Notion ya tatu ni kuongeza ubora. Kwa hiyo dirisha likifunguliwa, wewe kama timu unatakiwa ujue katika hizi notion tatu unatembea na ipi. Unarejesha ubora, una maintain ubora ama unaongeza ubora. Yanga yupo kwenye phase ya pili. Tayari 2020, 2021, 2022 alirejesha ubora. Baada ya kurejesha ubora, yupo sasa kwenye, amebaki na notion mbili ambazo hizi huwa zinakuwa ni endelevu, ku maintain ubora pamoja na kuongeza ubora.
Yaani kuwa bora ni kitu kingine na kuishi ubora.
Kwa hiyo kuishi ubora na kuendeleza ubora ni kitu kingine. Kwa hiyo kwenye zile notion tatu za usajili, ya kwanza ameshakamilisha, alikamilisha muda mrefu sana 2020 huko. Ya pili na ya tatu ndio anazotakiwa kuziendeleza. Sasa kwa nini nakwambia ya pili? Anafanya renewal ya mikataba ya wachezaji wake ambao ni muhimu kwenye kikosi. Hapa na maintain ubora. Yanga sehemu aliyopo ni sehemu ambayo ni nzuri kwa upande wao, kwa hadhi ya timu yao ni sehemu nzuri sana. Wachezaji walionao ni wachezaji wa daraja ambao linatosha kuwafanya wakawa timu shindani ndani ya mipaka mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo unapo maintain wale wachezaji unajigarantii sasa na ile notion ya tatu ya usajili kwamba ukisha maintain ubora wako una uwezo wa kuongeza ubora. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba unabaki na kina Dickson Job, unabaki na Khalid Aucho, unabaki na Mudathir Yahya, unabaki na Max Nzengeli, unabaki na Pacome Zouzoua msimu huu. Hapa unachotakiwa, hapa unachofanya ni kwamba unahakikisha kwamba msingi ulioujenga tangu 2020 unabaki. Baada ya hapo ndipo unaenda kuwatafuta sasa kina Celestin Ecua. Celestin, njoo uungane na hao waliokuwa bora tayari, tuongeze daraja letu la ubora. Kwa hiyo ku maintain wachezaji, na kuna notion kubwa sana kwenye usajili, huwa tunasema kwamba usajili bora ni kubaki na wachezaji wako bora. Yaani kwenye dirisha la usajili, tuseme bwana dirisha hilo la usajili timu Joakim imefanikiwa, ni pale ambapo tunaona timu Joakim alikuwa na mchezaji anaitwa Wakanda, alikuwa fundi kweli kweli, top scorer, MVP, ameongoza kwa assist kiboko kabisa huyu Wakanda. Alafu huyu Wakanda dirisha limefunga la usajili, amebaki pale timu Joakim. Kwa hiyo tunasema huu usajili wa kwanza umefanikiwa. Baada ya hapo sasa huyu Wakanda anaongezewa mpinzani mwingine ambaye hata mzidi Wakanda kama hivi, lakini anaweza akaweza anaenda daraja ama amemzidi kidogo sana. Kwa hiyo ndo notion hizo zilizopo kwenye dirisha la usajili.
Okay, hapo Yanga kifupi wanaboresha tu kikosi. Hawafanyi mabadiliko ya nini ya kikosi. Tuenda break bwana, tarejea hapa dakika chache zinazofuata. Bwana Kongo kwa Yanga mbisha hodi bwana. Yule bwana alikuwa anadai tu baadhi ya vitu, ila wao wamepita nayo.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio, Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa Madini.com, manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com koma
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko EastAfricaRadio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado na kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
90.1 East Africa Radio Bukoba.
Together tunawakilisha.
Yo, yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul Generation, Nairobi, Kenya.
Kama kawa kama Nyandu Tozi Wozi.
Raka RADO Rado. Yeah, it's your boy Rasco Sembo hapa, au sio?
This your boy Senator Worldwide.
Top of the rhyme maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid, Dan Dada. Unasikiliza East Africa Radio, broadcasting live and direct from Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tune in.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Sisi tumeshinda vita kubwa kumpata. Tulikuwa tunashindana na klabu moja inaitwa Valladolid. Mpaka hivi karibuni ilikuwa inamilikiwa na Ronaldo de Lima. Sisi tumeshinda vita kumwania Lameck Lawi. Unaweza kujua tumetumia nguvu kiasi gani. Na tumemtambulisha yeye na picha yake. Hatujatambulisha pale ice cream. Maana yake unaweza kumchukua Lameck Lawi alafu unatambulisha unaweka pale ukwaju. Tungeweza kuchukua pale Lameck Lawi tukaweka pale tamtam, lakini tumeweka yeye mwenyewe Lawi pale. Kwa hiyo kakaa pale kapendeza, watu wamuone kabisa Lawi ni huyu. Mkipiga picha wekeni picha yake mkisaini. So unamsaini mtu afu unaweka picha ya tamtam pale. Tulikuwa tuliteseka sana. Mchezaji kasaini afu anagoma ili sikusaini. Ilituuma sana kwa kweli.
Dakika 7 zimesalia kwa timu 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenge East Africa Radio ambayo unatusikiliza kwa sasa kutokea Tanga 97.7, lakini pia bila kusahau ndugu zetu kutokea Mtwara 98.6, Dodoma kule ni 99.6 kutoka makao makuu ya nchi bwana. Kampala Uganda sijawasahau ndugu zetu ni 99.0, Mbeya ni 101.1. Nimepata jumbe zenu bwana kutoka Mbeya, Maxwell Masoko aliya hewa. Shukrani sana kwako, lakini pia Alois Zakayo kutoka Uyole bwana anapata vema kabisa kwa sasa, na anasema kwamba Yanga ya msimu ujao ni ya moto zaidi ya hii ambayo mnaishuhudia. Kwa hiyo jipangeni. Nasikia mzee wa kupiga makofi. Lakini pia Singida 101.4, Morogoro ni 103.1, Nairobi Kenya ni 94.7. Shughuli ni moja tu, taarifa mbalimbali za kimichezo bila kusahau pia michongo mbalimbali. Sasa nisikilizeni kwa umakini sana. Joakim, mzee wa makofi. Unajua kwamba binti anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka 7 kila mwezi.
Yes, Nafahamu.
Unafahamu hilo ndugu yangu? Na hii sio kwamba kwa sababu hataki kusoma.
Yes, kweli.
Bali ni kwa sababu ambazo tuzungumzia amekosa taulo za kike, lakini pia na mazingira ambayo ni salama kwa upande wake. Kauli hii ambayo inamnyima ama hali hii tunazungumzia kwamba inamnyima kupata elimu, kujiamini na hata ndoto za maisha bora.
Yes.
Maisha bora. Sasa East Africa TV pamoja na East Africa Radio wana kwa kushirikiana pia na Tanzania Save the Community Initiative kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni.
Hapo safi.
Safi eh? Sasa tunakualika au tunawaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara na watu binafsi kuweza kuungana nasi kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi. Sasa unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike, nazungumzia pedi, wengine mnasema padi eh? Sasa katika ofisi za East Africa Radio na TV, ukishafika hapa basi utakuwa umeshafikisha mchango wako. Lakini pia unaweza kuchangia kwa kutoa pesa ama fedha kupitia M-Pesa lipa namba 59 99 90 0. Jina ni East Africa Television. Lakini pia kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0784 72 98 78. Na mthamini, Na mthamini, Nasimama naye.
Nasimama naye. Nasimama naye.
Kaka.
Mzee wa makofi anafurahi tu usajili.
Mnasajili bwana kocha kijana. Sio miaka 60 mingapi? Mkubali. Bwana wanasajili bwana.
Hii taarifa hajashangilia. Shangilia hata kidogo.
Jipigie makofi basi.
Piga makofi.
Unapolipeleka. Timu yangu imeshuka daraja.
Piga makofi.
Imeshuka daraja.
Sasa mbona ulishangilia hizi taarifa za timu hii nyingine?
Timu ipi?
Jana ulishangilia taarifa za Stefan Azizi kusajiliwa Wydad. Wewe jana Imani Joakim ulishangilia taarifa hapa nataja taarifa kwamba Azizi anasajiliwa Wydad, wewe ukashangilia kwa hisia.
Yes, kwa sababu ya brand ya ligi yetu. Unielewa?
Okay.
Kwamba yule ametoka Sio mwalimu tu, si ndio? Samatta TP Mazembe, mmeshindwa kunielewa.
Kumbe.
Ulimwengu alienda pia kucheza moja kwa moja. So katoka hapa kaenda kule brand.
Kwa hiyo ukashangilia.
Kwamba ile ligi inakuwa Mixon Nation.
Kwa hiyo ligi inakuwa na ligi inauza. Lakini tension alikuwa ametuwekea hapa Wakanda haikustahili ya makofi.
Chama Msonda ameenda wapi?
Israeli.
Israeli.
Israel.
Ligi inakuwa, yes, inakuwa.
Kwa hiyo ligi inakuwa. Kwa hiyo ukashangilia ligi kukua.
Yeah, ligi imekuwa.
Kwa hiyo sisi tulikuelewa vibaya.
Vibaya.
Okay.
Kuna jimbo lolote umeenda kugombea?
Tafsiri.
Maana una sifa za kiwanasiasa.
Anachotufanyia hapa ni siasa.
Siasa.
Mimi nasoma taarifa ya Azizi. Haitaka ni kuinuka.
Mshangaa.
Yaani
Bila kumwambia kaka.
bila kumshikilia kaka angeinuka huyu ashangilie. Sasa na huyu atueleze vizuri. Azizi kaondoka Yanga mwezi wa 5. Mechi ya mwisho alicheza na JKT huko.
Of course, yeah.
Ameshacheza mpaka Wydad Casablanca.
Wydad.
Leo unashangilia afu unasema unafurahia ligi. Yaani miezi miwili imepita. Imani Joakim, vipi ndugu yangu?
Kwani Aziz Ki mchezaji timu gani?
Wydad.
Wydad.
Sasa
Wewe ulishangilia hii taarifa, yani makofi yale yalitoka wapi?
Makofi kutoka wapi?
naweza kawa nimeshangilia mwalimu kapata mwenzake, yani ukatoka naye ligi moja umekutana kule Company, si ndio?
Huyu ashacheza, yani sio usajili mpya.
Ya amekutana mchezaji mwenzake.
Sasa sio usajili mpya. Yaani Azizi sio kama ndo anaenda Wydad mara ya kwanza, ameshacheza mpaka Wydad.
Basi nipe hizo za chini chini hizo. Huyo mchezaji ambaye amesema jana amepita naye ni nani?
No, sijajua.
Sijajua.
Baba mzee huyo anacheka cheka hapo pembeni.
Mzee wa kuna nini? Kuzinyapia nyapia zile za ndani zile.
Muda mrefu kidogo Simba Sports Club walifungua mazungumzo na nyota kutoka Ivory Coast anaitwa Celestin Ecua.
Acha bwana.
Simba alifungua mazungumzo naye muda mrefu kidogo, akiungo mshambuliaji.
Wacheza nafasi gani? Kiungo mshambuliaji.
Yes, na pia analimudu vizuri kabisa eneo la ushambuliaji. Na baada ya mazungumzo hayo alikuwa anacheza ASEC, japo alikuwa ASEC kwa mkopo. Na Simba alishakuwa anaonekana anakamilisha deal la Celestin Ecua kwa sababu mchezaji alisha set destination kabisa kwamba atakuwepo nchini Tanzania, lakini changamoto iliyokuja ni ofa. Baada ya Simba kufanya mazungumzo kama timu ya kwanza, Dar es Salaam Young Africans wao wakaenda, ukienda kwa Fabrizio Romano ana saying yake anasema hijack. Walienda ku hijack, yani hijack ni sawa na kuteka.
Yeah.
Walienda kuliteka dili la Celestin Ecua na Young Africans wamekamilisha usajili wa Celestin Ecua.
Kuteka.
Hivyo mimi nakupa hii, chukua hii nyepesi mno hii.
Kwa hiyo unatuthibitishia hilo. Kwa hiyo sio Mpanzu tena, maana pressure sio nyingine kwa shapanda huko.
Hapana, hapana, hapana. Mpanzu ni mchezaji wa Simba na mkataba na Simba. Yanga hajachukua mchezaji Simba, japo mpaka dakika hii inayoongea na wewe bana Brain Mpogole, nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe hajaongeza mkataba. Ni mchezaji huru, nisema ni mchezaji huru.
Kwa hiyo sisi Azam tupo huru kuzungumza naye.
Simba Sports Club yupo kwenye mazungumzo na Mohamed Hussein Zimbwe, lakini wananchi pia wapo kwenye mazungumzo na Mohamed Hussein Zimbwe.
Ndo atawauma.
Anayewauma si Celestin. Wewe ushakamilisha kila kitu, umemwambia bana unakuja lini? Nikamwambia Celestin, nikamwambia na wai pre-season.
Kwa hiyo
Pre-season Simba naenda pre-season tarehe 25 by the way. Celestin nikamwambia mimi nitakuwepo kabla pre-season, tupige picha hapo Rabi Ume kidogo, atuposti nini.
vile vikao vya juzi ndio ilikuwa dili hili. Kwa watu waendelea na vikao wao.
Haya, vikao vya juzi vilikuwa vina mambo mengine, lakini kilichofanyika ni wananchi wame hijack deal, na hii sio jambo, sio deal la kwanza Yanga ku hijack kwa wachezaji wa Simba.
Mengine.
Nitakupa mfano, kuna Max Nzengeli mpia, kuna Pacome Suswa, kuna Khalid Aucho, yani baadhi tu ya madili ambayo Simba ali-initiate, mwananchi akapita katikati. Na deal kubwa ambayo watu wengi watalikumbuka ni deal la Stephane Aziz Ki.
Zikie.
Kwamba Simba amefungua mazungumzo, kila kitu, Simba najua anampata. Engineer Hersi akasema kwenda Ivory Coast bei gani kwani?
Haya bwana.
Akapaa mpaka Cote d'Ivoire akaenda kumnyaka Stephane Aziz. Kwa hiyo Celestin Ecua ni mahanga ama Simba amekuwa wahanga tena kwa wananchi kwenye deal la Celestin Ecua.
Saa 2 hii hapa tarejea dakika chache zinazofuata, bado tuna taarifa nyingi ndani ya mipaka ya Tanzania. Sondoke. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam 88.1. Ni kwamba